Anaendelea na ziara, na ndio desturi, tumpigie makofi mengi. Ndio mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa alivyojiwekea. Sisi wengine wote tuige mfano bora kwenye matawi, kwenye kata, wilayani, mpaka ngazi zingine zote kama zipo. Kwa hiyo tuige mfano bora kwa mwenyekiti wetu. Kwa hiyo jana ameanza ziara yake ya mwaka huu wa 2021. Ameanza ziara yake rasmi. Kwa hiyo mwenyekiti amefuatana na wajumbe wake wa kamati ya utekelezaji. Naomba niwatambulishe kama ifuatavyo. Kwanza yuko mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wetu wa Tabora, ndugu yetu Kaducha, wasalimie.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu, lakini kazi maalum, kazi ya kumulika mulika naye Mungu amemjalia. Kwa hiyo tumtakie kila la heri mbele ya safari na maono yake mengi baadaye. Semeni amina. Hapo imetoka ikirudi pancha. Hata walioko meza kuu na mwenyekiti wenu wa CCM wa wilaya na katibu wake wametokana na ninyi. Kwa hiyo sisi kupitia ziara ya mwenyekiti wetu, naomba niseme kwamba kazi yetu ni moja, kuimarisha jumuiya yetu ya vijana. Jumuiya ya vijana ukiimarisha, Chama cha Mapinduzi kimeimarika. Nani anapinga hayo? Nani anapinga? Piga makofi basi. Mkitulia maana yake ni kwamba kuna upinzani. Jumuiya hii ndio tanuru ya kutengeneza viongozi. Ili iwe tanuru sahihi ya kuwatengeneza viongozi, basi lazima tuwaimarishe, na ili kuimarisha lazima mpokee maelekezo mbalimbali yanayotolewa. Sasa uimarishaji wa jumuiya ina mambo kama matano, mambo matano yafuatayo. Ili kuimarisha jumuiya kuna mambo matano. Kitu cha kwanza, ili jumuiya imarike, vikao. Tunaelewana vijana? Vikao. Vikao ni namba moja. Lakini kitu kingine, kwa sababu kama hujafanya vikao, viongozi wa kata, hebu nyosha vidole juu. Viongozi wa kata wa jumuiya, viongozi wa matawi, sisi moye, tunaomba vikao vya kikanuni ifanyike na muandike muktasari. Muktasari, kwenye muktasari ina mambo mengi. Vijana katika tawi, vijana katika kata wana kero gani? Nini mahitaji yao? Tunaelewana jamani? Nini wanachokihitaji? Kwa hiyo andikeni muktasari, pelekeni muktasari yenu kwenye kata na wilayani, na wilaya wataleta mkoani, nini mahitaji ya vijana. Lakini baada ya vikao, ziara. Hiyo ni uimarishaji wa jumuiya. Ziara kama anavyofanya mwenyekiti wenu wa vijana wa mkoa. Si kila mwaka kajipangia, na sio hilo tu, anakuja ziara nyingine na nyingine tena. Kwa hiyo ninyi endeleeni na ziara hiyo, ni uhai wa jumuiya, ndio sehemu ya kuimarisha jumuiya yetu. Lakini namba tatu katika hilo, kuwaongeza wanachama. Tunaelewana jamani? Kuwaongeza wanachama wapya. Jumuiya maana yake, narudia tena, jumuiya maana yake ni wanachama. Chama maana yake ni wanachama. Tunaelewana jamani? Sasa kama tunaelewana, tunatakiwa kuwaongeza wanachama wapya wa umoja wa vijana ili jumuiya yetu Ukishafika miaka 35 na kuendelea, wanachama wetu wamepungua, na jumuiya yetu wanachama.